Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni Calfonia, ni kwenye mtaa huu ambaye mashariki ambao unapatikana kwenye kata ya Ufukoni, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo Faida Online TV tumepata taarifa kwamba kuna tukio limetokea la kustaajabisha kidogo kwamba paka ameingiza kichwa kwenye chupa ya maji safi na amenasia. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wahusika watuambie hili tukio wao wanazungumziaje na ilikuwaje, kwa sababu haijawahi kutokea. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tafadhali twende tukajionee kile ambacho kimetokea.
Bibi mwana mkazi wa Calfonia ameingia paka kwangu saa 11 kasoro. Kwa maana alipoingia nikaona tu enda mapanya wanatutusa vyombo ndani mle. Nilivyozindukana kumpigia tochi namuona paka ameingia kwenye chupa amekwama. Kwa maana ile amekaa watu ikawa wanakuja tu wanamwangalia mpaka kufikia ile saa 12 mpaka saa 1 ndo baadaye baada ya kuja watu akaja huyo alokaja akaambia mimi nina uwezekano wa kumtoa huyu lakini muache tu afe. Baadaye yule paka akaanza kujitikisa akatoka kinyume nyume akatokea nje akaanza kukimbia. Nikamfuata mpaka nikamkuta kwenye tukio amejificha, tukakaa. Baadaye wamekuja pale wamemtikisa tena watu waliokaja kumwangalia ndo ukimbia kuja kwa Badija hapa kuja kukaa juu huku ndo tumemkuta huyu mpaka sasa hivi. Hapa siwezi kujua kama la kishirikina au paka huyo yukoje. Ndo hapo sijui. Chupa iko hata nyewe wenyewe mmekiona chupa cha maji safi. Na ameingia amekwama kama vile nyewe wenyewe mmemuona. Kwa maana hapa si mimi siwezi kujua, mimi na nyinyi hatujui alivyoingia kwenye chupa hiki. Kwa maana hiyo hapa mimi wala sijui, mkiniuliza amekuja kwa ushirikina, alikuja kunisalimia, ananibaka wala sijui tu.
Naitwa Amina Musa na Kamba Mashariki, mtaa Calfonia. Kwa jinsi nilivyomwona huyu paka, mapaka wengi wanakuwa wanazurura hapa mtaani. Kuna michezo mingi inaweza kufanyika, anaweza kaveshwa akachekesha watu, yani anatokea vile vile. Sasa hatuwezi tukajua sio wengi kwa sababu tunakuwa tuko majumbani mwetu. Paka kama anatoka kinyume nyume. Hizo ni staili. Hata mwanadamu anaweza akatembea karudi kinyume nyume. Paka ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kama ni mwanadamu mwingine anashindwa tu kuchukua ndoo kuweka kichwani.
Kwa jina naitwa Raja Mohamed, mkazi wa Mbae Mashariki, mtaa wa Calfonia. Kwa tukio hili kwa ukweli sio la kusema eti paka na mwizi, hapana. Ila hii tunahisi kabisa ni tendo la kishirikina, kwa sababu kwa akili ya kawaida, yani kwa akili ya kawaida tu uwezi ukamwona paka anaingia vile kwenye chupa, sio kweli. Hii naona kama ni imani ya kishirikina, hatujui katokea wapi na niliu vipi, lakini hii ni imani ya kishirikina tu. Kwa akili ya kawaida huwezi ukamwona paka anaingia kwenye chupa hivi, sio kweli. Washirikina ni wengi sana. Yaani kwa kifupi, mtu anaweza kuweka hela yako uioni, sijui kufanya nini, mazingaombwe kama yote. Na ndio maana tunaamini hii ni hatua ya kishirikina. Unaweza kupata hela hapa 10,000 hapa mpaka sasa hivi, hela ilivyotumika tumika hata uijui. Na hujui ulicho ambacho kitu ambacho umenunua ukiangalia haitimii kabisa 10,000. Na hela imeisha.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hayo ni maoni ambayo tumeyasikia kwa mama mwenye nyumba, lakini pia wananchi ambao wanapatikana katika mtaa huu wakielezea kuhusiana na swala zima la tukio hilo la paka huyu kuingiza kichwa chake kwenye chupa ya maji safi. Wengine wakihisi kwamba ni imani za kishirikina na kuna wengine ambao wanahisi kwamba huyu paka ni mwizi tu. Wewe unazungumziaje pengine tukio kama hili? Mimi nakuachia kwako, unaweza ukajaji mwenyewe. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.